Kitendawili cha kutekeleza mtaala mpya wa elimu kinazidi kuwakanganya washikadau. Ikumbukwe kwamba wanafunzi wengi katika pande tofauti nchini kwenye madarasa yaliyolengwa bado hawajapata ufahamu wa mtaala huo. Wazazi pia wapo kwenye njia panda kuhusu uamuzi wa vitabu watakavyowanunulia watoto wao. Na sasa kwenye hatua inayoonekana kutia msumari moto kwenye kidonda, wachapishaji nchini wanasema hawana mwongozo kutoka kwa Wizara ya Elimu wa kuchapisha vitabu vya daraja la 4.
As we speak, we have not received them. It's not for us just to write the books. Even the curriculum developer requires time to vet those books.
Huku ikiwa imesalia miezi miwili tu kabla ya wanafunzi walioko kwenye daraja la tatu kuvuka kwenda daraja la 4, mtafaruku umeibuka iwapo wanafunzi hao watarejelea mtaala wa awali wa 844 mwakani.
Some schools went ahead and rolled out for themselves, especially the private schools, grade 3. And therefore the kids going to grade 4, in your opinion, will have a challenge.
Huenda sitofahamu hii imechangia kuwepo kwa vitabu vinavyopotosha madukani na hata shuleni. Wachapishaji wakikiri kuwepo kwa vitabu vyenye makosa na ambavyo tayari vimepenyeza na kuwafikia wanafunzi madarasani, baadhi yavyo vikiwa ni vile vya kukanganya maadili ya watoto hao.
We cannot control as Kenyan publishers what people bring out from outside the country.
Kulingana na mwelekeo uliotolewa na KICD, kufikia sasa awamu muhimu ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa walimu wa chekechea na uchapishaji wa vitabu vya madaraja yote zinafaa kukamilika. Kinaya ni kwamba hatua hiyo haijaafikiwa na mustakabali wa mtaala huo umesalia fumbo. Je, inawezekana kitumbua kimeingia mchanga kwenye utekelezwaji wa mtaala mpya? Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.